وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ.
Na kwa hakika tuliwafanyia hisani Musa na Harun.
وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ.
Na tukawaokoa wao na watu wao kutokana na dhiki kubwa.
وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ.
Na tukawanusuru na wakawa wao ndio wenye kushinda.
وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ.
Na tukawapa wawili hao kitabu kinachobainisha.
وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ.
Na tukawaongoa kwenye njia iliyonyooka.
وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ.
Na tukawaachia katika watu waliokuja baadaye.
سَلَامٌ عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ.
Iwe salama kwa Musa na Harun.
إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ.
Hakika hivyo ndivyo tunavyowalipa waliowema.
إِنَّهُمَا مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ.
Hakika wawili hao ni katika waja wetu walioamini.
وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ.
Na hakika Ilyas bila shaka alikuwa miongoni mwa mitume.
إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ.
Alipowaambia watu wake, hamuogopi?
أَتَدْعُونَ بَعْلًا وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ.
Mnamwomba Baali na mnamwacha mbora wa uumbaji?
اللَّهَ رَبَّكُمْ وَرَبَّ آبَائِكُمُ الْأَوَّلِينَ.
Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wenu na Mola mlezi wa baba zenu wa zamani.
فَكَذَّبُوهُ فَإِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ.
Wakamkadhibisha. Basi kwa hakika watahudhurishwa.
إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ.
Isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliosafishwa.
وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ.
Na tumemwachia kwa waliokuja baadaye.
سَلَامٌ عَلَى إِلْ يَاسِينَ.
Iwe salama kwa Ilyas.
إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ.
Hakika hivyo ndivyo tunavyowalipa waliowema.
إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ.
Hakika yeye ni katika waja wetu walioamini.
وَإِنَّ لُوطًا لَّمِنَ الْمُرْسَلِينَ.
Na hakika Luti bila shaka ni miongoni mwa mitume.
إِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ.
Tulipomwokoa yeye na ahali zake wote.
إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ.
Isipokuwa mwanamke mkongwe katika wale waliobakia nyuma.
ثُمَّ دَمَّرْنَا الْآخَرِينَ.
Kisha tukawaangamiza wale wengineo.
وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ.
Na hakika nyinyi mnawapitia wakati wa asubuhi.
وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ.
Na usiku. Basi je, hamiatii akilini?
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na bila shaka tuliwaneemesha Musa na Haruni kwa kuwapa unabii na neema kubwa kubwa, na tukawaokoa wao na watu wao kutokana na dhiki kubwa iliyokuwa iwashukie kutokana na Firauni na kaumu yake. Na sisi tukawanusuru na adui zao, wakawa wao ndio wenye kushinda. Na tukampa Musa na Haruni kitabu kilicho wazi chenye kubainisha hukumu za dini, nacho ni Taurati. Na tukawaongoza waifuate njia iliyo sawa. Na tukabakisha sifa njema za kutajika wote wawili hao kwa watu wengineo waliokuja baada yao. Maamkio ya amani na salama kwa Musa na Haruni. Hakika mfano wa malipo tuliyomjaza Musa na Haruni, ndivyo tunavyowajaza wote waliowema.
Hakika wawili hao ni katika waja wetu wenye kuifuata haki. Na hakika Iliasi ni katika hao tuliowatuma kwenda waongoa watu wao. Iliasi alipoambia watu wake, nao walikuwa kiabudu masanamu yao, je, mnaendelea juu ya makosa yenu na wala hamhofu Mwenyezi Mungu mkajikinga na adhabu yake? Mnaliabudu sanamu linaloitwa Baali na mkaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba ulimwengu na akaufanya mzuri uumbaji wake. Mwenyezi Mungu amekuumbeni na amekuhifadhini nyinyi na baba zenu wa zamani. Yeye basi ndiye mwenye haki ya kuabudiwa. Lakini walimkadhibisha, basi jaza yao ni kuhudhurishwa kwenye moto siku ya kiyama. Isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliosafisha imani yao, hao basi ndio wenye kufuzu. Na tukamjalia awe anatajwa kwa wema na ndimi za waliokuja baada yake. Salamu juu ya Iliasi au juu yake yeye na watu wake kwa kuwa kawashinda. Hakika mfano wa malipo tuliyomlipa Iliasi tunamlipa kila aliye mwema kwa sababu ya wema wake. Hakika Iliasi ni katika waja wetu walioamini. Na hakika Luti ni katika mitume tuliowatuma ili afikishe ujumbe wetu kwa watu. Kwa hakika sisi tumemwokoa yeye na ahali zake wote kutokana na adhabu iliyowasibu watu wake, ila mkewe mkongwe, yeye bila shaka aliteketea pamoja na walioteketea. Kisha tukawaangamiza wote isipokuwa Luti na waliomwamini. Na hakika nyinyi watu wa Maka mnayapitia majumba ya hao kaumu Luti katika safari zenu za kwenda Shamu asubuhi au usiku. Je, mmepotelewa na akili zenu hata hamwezi kuzingatia aliyowapitia hao kuwa ni malipo ya ukanushaji wao?